Kwanza nishukuru ndugu waandishi kwa kunitembelea ofisini hapa asubuhi. Kama mnavyojua kwamba jana tulifunga kampeni zetu za uchaguzi, na kama mnakumbuka tarehe 13 tulizindua kampeni zetu katika viwanja vile vile vya pale viwanja vya Mnazi Mmoja, lakini tarehe 15 tumezindua Pemba, na jana tarehe 26 tumefunga kampeni. Takriban tulikuwa na siku kama 40 na kitu hivi za kampeni. Kwa kweli katika kampeni za mara hii tumefanya kampeni ambazo za aina yake, na kwa maana yake tulijaribu kupanga kwamba tujaribu kuwafikia makundi yote ya jamii. Unajua kampeni ni kuwafikia walengwa wapiga kura. Sasa katika kampeni zetu kuwafikia walengwa wapiga kura, kwamba tulipanga kwamba tukutane na makundi mbalimbali yakiwemo makundi ya wajasiriamali kwenye maeneo yao ya biashara kama masokoni, lakini tukapanga tukutane na mamalishe, tukasema tukutane na wavuvi, tukutane na wakulima mbalimbali, kwa maana wakulima wa mipunga, wakulima mazao ya mizizi na mengine. Lakini pia tukasema tukutane na makundi ya kijamii mbalimbali yakiwemo wajane, tukasema tukutane na watu wa bodaboda, kwa maana jamii yote. Lakini pia tukasema tukutane na wanamichezo na viongozi wa dini. Kwa hiyo yetu ilikuwa mashahidi bahati nzuri katika kampeni zote tulikuwa na pamoja, lakini pia tulikuwa na sehemu sasa ya ile tunaita mikutano ya hadhara, ambayo mikutano ile sasa inajumuisha watu mbalimbali ambao wanakuja. Na kwa kweli tumejitahidi kufanya kampeni na kwa kweli mikutano yetu yote imeitikwa vizuri. Unguja na Pemba. Zamani Pemba ilikuwa ufikirii Chama cha Mapinduzi kupata uungwaji mkubwa kama ule, lakini mara nyingi mmeona mnashindwa hata kutofautisha mkutano upi unamzidi mwenzie kati ya Pemba na Unguja. Haya yote yametokana kutokana na kazi kubwa ambayo iliyofanywa na Rais Mwinyi mwenyewe kipindi chake cha kwanza cha 20 kuelekea 25, ambapo alijitahidi sana Rais Mwinyi kufanya hivyo, lakini pia na ofisi kuu ya chama Kisiwandui ikiongozwa na naibu katibu mkuu ambaye ndio kiongozi wetu, alikuwa yuko karibu sana na idara ya uenezi ambayo kama idara yenye dhamana mikutano hii ya kuendesha, tulikuwa mara kwa mara tunapata support kutoka kwake na mashirikiano kama idara, na ndio maana kuona mafanikio makubwa kuona katika kuendesha kampeni zetu ambazo zimekuwa na mvuto mara hii. Lakini chengine, aina ya wasemaji, ambapo wasemaji na jinsi ambapo kama idara ilipanga watu ambao wafanya wazungumze, lakini aina ya entertainment ambazo unazipanga, hii ni ilitupaswa sisi kama idara ya uenezi tuumize kichwa sana, mimi pamoja na timu yangu hapa, kuhakikisha watu watatu kuambia mkutano saa 1 wanakuja, hata tukimaliza saa 5 usiku bado watu hawachoki, na ndivyo mlivyokuwa mnawaona. Kwa maana hiyo ni ubunifu fulani tuliangalia kampeni zilizopita za CCM za nyuma, awamu zote zilizopita tangu tuanze vyama vingi, tukagundua kwamba watu wanataka kusikiliza nini zaidi, na tukaona kikubwa zaidi hususan tukaangalia asilimia kubwa ya watu ni vijana. Vijana wengi wanapenda entertainment, na ndio maana kitu cha kwanza nilichokifanya mimi kukutana na makundi yale, naona makundi yote yale tulikutana nayo, nikala nao chakula pamoja eneo la pale Mtoni Maruhubi, tulikutana nao tukala chakula nao pamoja, makundi yote unaona, kwa maana kuweka mguu sawa. Lakini pia tukakutana na makundi ya wasanii, maana nilikuwa na vikao kama vitatu, tulikutana na wasanii, tukakutana na makundi haya mbalimbali, lakini tukakutana pia na watu wenye ushawishi kwenye jamii. Kwa maana ukaona sasa ule mwamko mkubwa ukawa mkubwa zaidi. Kwa maana